Umehamisha kule chumbani.
Hela?
Ehe. Kuna hela nimeweka chumbani kule milioni 1 kwenye mto na hakuna hela.
Dada, mimi sijachukua hela.
Nancy, wewe Nancy, ndani humu tunakaa watu watatu.
Kweli sijaziona hela zile dada. Dada, kweli nakwambia mimi sijachukua hela.
Yaani sikuelewi kabisa hata kidogo, sikuelewi.
Dada, mimi sijachukua hela kweli.
Ni nani anafanya usafi kule chumbani kama sio wewe?
Ningepeleka wapi hela mimi mwenyewe dada?
Ni nani anaweza akachukua hela kule chumbani?
Lakini mimi sijachukua hela.
Zina miguu. Tuko watu watatu humu ndani na anayeingia chumbani kwangu mimi ni wewe.
Hela kweli.
Ni nani anaweza akachukua kati yangu mimi na wewe?
Dada, hapana.
Ila zimekwenda wapi?
Dada, naomba unielewe. Mimi sijaziona hela, sijabeba hela yoyote ile.
Wewe milioni 1 haionekani kule chumbani.
Ningezipeleka wapi hela hizo?
Tuna miaka mingapi mimi na wewe humu ndani? Mitatu. Kwa hizo hela zimetembea leo. Zina miguu?
Hapana.
Sasa zimekwenda wapi?
Dada, mimi sijachukua hela kweli hivyo.
Sasa wewe naona unakoelekea kubaya. Sasa ngoja nitafute namba ya babako nakwambia.
Dada, hapana, mimi sijabeba hela, haki ya Mungu.
Subiri uone. Nancy, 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 Nancy. 1 million. Kila slice tu. Ehe. Na wewe umefuata nini? Sinakuuliza? Haya, hayakuhusu nje. Yaani wewe uniibie hela kila slice milioni 1?
Dada, mimi sijachukua kweli hivyo nakwambia.
Subiria kwanza wewe.
Dada, mimi sijachukua.
Yaani siwezi kuelewa kabisa kama hujachukua hela kwa sababu mimi na wewe tunaingia kule chumbani. Ni nani anaweza akachukua?
Dada, mimi sielewi.
Dada, zile hela nilichukua mimi.
Unasema? Ulichukua wewe hela?
Zile pesa nilichukua mimi.
Ulichukua wewe?
Eh.
Uliwezaje kuingia chumbani kwangu mimi ninakolala ukachukua hela? Eh? Na uliingia kufanya nini mpaka ukaziona zile hela? Na ulikuwa unatafuta nini kwani? Nakuuliza.
Niliingia kufanya usafi.
Wewe. Kiasi kwamba kazi zimekuwa nyingi humu ndani, kuosha vyombo, kufua nguo, kudeki ndani na kumwagilia maua, umeona ni kazi kubwa sana. Mpaka umeamua kupatia kazi ya kuingia chumbani kwangu kudeki mimi. Wewe mtoto wa kiume unaruhusu chumbani kwangu kwenda, kuna vitu gani mimi naweka mle ndani? Vya mtoto wa kike? Eh? Wewe kuanzia leo humu ndani sitaki kukuona.
Dada samahani.
Yaani ninavyozungumza jioni hii, nyanyua miguu yako out. Na nilichokinunua mimi kwa pesa yangu mimi naomba ukiache ndani. Ondoka kama ulivyokuja humu ndani.
Dada samahani dada.
Nimezungumza, nimemaanisha, sirudii tena. Tena ninavyozungumza, fungua mlango, ondoka. Haraka sana, out! Get out! Na wewe nimemaanisha kwamba hivi kapaki nguo zako ndani.
Dada, naomba nisamehe.
Nakusamehe nini?
Naomba nisamehe, mimi sijafanya hivyo.
Eh? Tuna miaka mingapi nimekaa na mimi na wewe? Mbona hujawahi kumruhusu mtu yote aingie chumbani kwangu? Nimekusaidia, umeshindwa kujisaidia. Sasa ninachotaka kuzungumza sasa hivi, kaandae nguo zako chumbani kwako, kesho asubuhi kunapokucha kwenye magari.
Dada, naomba nisamehe. Dada, nisamehe.
Nenda kajiandae.
Naomba nisamehe.
Ondoka! Si nakusamehe nini? Toka! Toka nitokee mimi mpumbavu mkubwa wewe. Kwenda huko. Shenzi mkubwa wewe. Yaani unajaribu kumsaidia mtu. Yaani unaumiza kichwa, ufanye kazi, utafute hela. Lakini na mtu